Saseni, saseni Team Safeguarding. Asanteni sana for tuning in to watch this video. Leo tungependa tu ku welcome this news. I pray this is not fake news, lakini I think the source is credible from Nation Media. So if indeed, manake mimi sijadhahirisha kwamba President Ruto said this, if indeed this is what Ruto said, sisi Team Safeguarding tungependa ku welcome this news. This is good for families. It is indeed what the government of Kenya should have been doing. What hapa Rais William Ruto anasema, with the new health laws at every level, 1, 2 and 3 hospitals, all Kenyans will get free treatment and the bill will be footed by the government via the new Primary Health Fund. That is welcoming news to many families, hundreds and thousands of family, wale ambaye hawana mapato mazuri na wanga wanakwama wakienda kwa hospitali, ama hata wengine wanakataa kupeleka watoto wao hospitalini kwa sababu ya issues to do with money. So to hear this message, this becomes great news to Team Safeguarding, kwa sababu tunajua watoto hawataathirika. Yes, of course I know kuna level 4 na level 5 hospital ama national hospital zile ambazo bado hazijatajwa hapa, but at least this is something. What we usually teach familia ni na individuals is to be grateful. Kuna watu wengi sana wanaweza kusema hii ni upuzi, na nimeangalia comments nikaona watu wengi sana wanaongea kuhusu there is nothing new here that Ruto is saying, kwa sababu hii ni pesa yetu ya tax na yeye ndio amekuwa ako na hiyo pesa, so this is nothing new, it's not news. Unajua watu wanasemanga news is not when a man, you know, a man, a dog bites a man, it is when a man bites a dog. So kwa wale watu ambaye wao wanajiweza na wako nini, wanaweza kuona hii news ni bure na Ruto is not doing anything. But kwa wale watu ambaye hawana mapato, kwa wale watu ambaye wameshapatwa na janga, maybe mtoto wako aliugua akakuwa mgonjwa, lakini kwa sababu haukuwa na pesa hata kumpeleka hospitali yoyote, akazoroteka kiafya, and maybe either ukampoteza ama akakuwa sasa ako na needs because of the challenges that happened after the result of not kumpeleka hospitali maybe on time or in time. So yes, so I think this is good news to many families, and William Samoei Arap Ruto, the Kenyan president, congratulations on this for you and your team. Tungetaka kuomba Mungu aendelee kubariki watu na abariki familia nyingi, but we would also like kama sisi Team Safeguarding tukuulize wewe na your administration, please also support the needy people who have children that ambayo wako na needs. Their medication should be free regardless of what level, especially kama mtoto ako na needs, it's a condition that sio homa, sio kitu ya kawaida. Kama unajua mtoto ako na needs na ako ndani ya familia ambaye hawajiwezi, ingekuwa vyema kama pia serikali ingeweza to foot this bill. Otherwise tumeona watu wakichangisha kwa mtandao kwa watu waende India, watoto wapelekwe India na all that. Watoto wengine wanakataa kufika on time, wazazi inakuwa sawa wameshikwa na problem, manake mtoto either ameaga because of what a government could help like this. So please, President, consider this, and I know you guys are going to be blessed. I can guarantee you it's going to be beneficial to many families. So sisi Team Safeguarding tuna receive hii news vizuri, na tunasema kama if this is truth, tafadhali wacha ikuwe baraka kwa many families. I know kuna watu wengi wanasema, oh, sisi Kilifi huko Mombasa tumekuwa na hii for a very long time tangu wakati wa Uhuru. If that is the case, congratulations to council ya huko Kilifi na wale watu wamekuwa wakifanya hivyo, but definitely I know it is not in every area or any part of Kenya kote. So either way tunashukuru sana na tunasema government iendelee kufanya hiyo kazi mzuri, Let this be everywhere. The one issue tu ningependa ku highlight hapa, I hope the government, vile Rais Ruto amesema hapa, haitasemwa hivi tu alafu ikuwe these are just empty words, because the main concern ya what may happen is that isemekane this level 1 2 3 hospital matibabu itakuwa ni free, and then unfortunately ukienda kwa hizo hospitali zote hakuna madawa, there is nothing. Unaenda mpaka unaambiwa ukuje na sindano yako, unaambiwa ukuje uandike pesa fulani hapa, unalipa risiti. No, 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 no. So please, Bwana Ruto, the president, with all due respect, kama hizi umesema zitakuwa free 1 2 3, hakikisha all the equipments are there, medication is there, so that people don't go there to get support only to be told that itabidi urudi next week because hiyo dawa hakuna. But also it's necessary watoto kama wataenda huko, familia wataenda huko, watibiwe huko, let medication also be there. So I don't know kama it's just kuona daktari pekee na kufanyiwa sijui upasuaji ama nini, but sijui kama imesemekana dawa watu watanunua, watapatiwa prescription waende kwa pharmacy ama ni namna gani, because that is another concern, because vile cartel huwa wanafanya kazi ni kama saizi mambo kama hii inasemekana ni free, alafu mnakuwa guided, mnaambiwa you must go and buy medication on this and this and this pharmacy. Kumekuwa na pharmacy kama tano ama 10 zimewekwa within everywhere, you must buy medication from this pharmacy. Alafu ukikuja kuchunguza na kuangalia unakuta hizo pharmacy ni za wakubwa fulani, so hiyo inakuwa a part of a cartel, manake unaambia watu services ni bure, but unawadirect wakanunue madawa kwa zile pharmacy ambazo ni za hao milionea. Na hao milionea ukikaja kuja unakuta hao milionea they have affiliation with certain individuals in the government. So I hope that is not the case, because otherwise hii mambo ya kuchezea watu kwa akili, it should stop. So I pray that this is a genuine call for Kenyans to receive services, because they do pay tax na ni vizuri na familia wasaidike. Asanti sana, God bless you all. Tafadhali msisahau kusubscribe, tieni comment zenyu, say guys, say what you think about this issue and let's get the conversation going. Let's keep it professional and clean, tafadhali. Nashukuru sana, we see you in our next video.